Kuna dada anadai kwamba rafiki yake, shosti wake, kipenzi, udugu wake ni mtu ambaye walikuwa wakishirikiana kwenye mambo mengi, na yeye alikuwa akimsaidia kwenye mambo mengi, mpaka kwenye ndoa yake yeye ndo alikuwa msimamizi wa ndoa yake, yeye pamoja na mumewe. Yaani kwamba sijui ndo alimsimamia bi harusi na mume wake akamsimamia bwana harusi wakati anafunga ndoa, na hata huyo mume mwenyewe alimpata kupitia mikononi mwa huyo shoga yake. Sasa maisha yamekwenda, wakiwa wanasaidiana marafiki, wanapelekana mpaka kijijini kwao. Sijui dada alienda nyumbani kwao kabisa, akamchukua shoga yake akaenda naye tena, alimpandisha na ndege akampeleka mpaka ukweni kwake. Ni watu ambao walikuwa wanashirikiana sana tu kwenye maisha. Halafu baadaye akaja kugundua kumbe yule shosti anatembea na mumewe, anataka mahusiano na mume wake, na anadai alivyogundua alimfuata kwa mumewe, akaenda huko akampiga na mumewe, ikawa ni ugomvi na nini, kwamba kwa nini huyu mimi vyote hivi nilivyomfanyia mimi kama rafiki yangu, nimemchukulia kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, leo anafanya mambo kama haya. Ndio ikabidi mashosti zake akamwambia, mwenzangu, usikubali huyo mtu, udugu hauwezi, huyu mtu sio mtu mzuri. Kwa hiyo ndo akamuundia matarumbeta bibi, akaitwa Geah Habibu, heka heka bibi apelekewe, akakomeshwe tabia ya kutembea na waume wa marafiki zake, na inavyosemekana kwamba eti ndio kawaida yake, kwa mujibu wa huyo kwamba ndio kawaida yake kutembea hivyo na wanaume wa marafiki zake. Ndio tukaenda hapo tena na tarumbeta bibi, limefika hapo limepigwa na nini, ili mradi sasa ikawa heka heka. Lakini kwa bahati nzuri naweza nikasema, ndio kwa bahati mbaya, bahati nzuri, yule mwanamke hakuwepo, huyo ambaye ndo amefanya hivyo. Kumbe tayari mume wake alishamfukuza tangu jana yake kutokana na hizo taarifa. Kwa hiyo mume wake akawa amemfukuza pale nyumbani, hayupo. Lakini tarumbeta lilipofika pale lilipigwa, watu wakacheza kusema kwamba pamoja na kwamba hayupo, lakini ujumbe ufanyaje umfikie popote pale alipo, kwamba tarumbeta limekwenda. Kwa hiyo ndo wakaanza kucheza tena hapo tarumbeta kama wanavyoona tena, ikawa mambo ndo mambo. Lakini wasikilize wenyewe tena na ujumbe wao waliokuwa wanampa.
Naambia hivi, mtu alochukua mume wangu kwanza hajiwezi. Mimi najiweza mwenzie, na dela la 6,000, yeye ana kijua cha 2,000. Inahusu. Kachukua mume wangu jana nikomoa. Hanikomoi, bado anajiongezea ziki za dunia. Sawa. Nimemfadhili, fadhili yako nichukulia mume wangu, atafika mume wangu amtaki.
Ah, kitu kingine nawaambia mashoga zangu, upo?
Ndio.
Yaani unajua tulipotoka wapi? Ukanichukulia mtu wangu. Mimi labda nimeanza naye wewe ukaja kufanya hivyo, shoga yangu kazi kazi, upo? Jitahidi ila karudi.
Nasemaje? Hata kama ukimchukua atarudi, mimi ndo naitwa AKA. Cha mfano yani kwamba atakuja kwako, atarudi kwangu, atakuja kukufunua, atakuja kunirudia mimi. Mimi ndo nempa usingizi wa mwanzo mwisho. Yani wewe utabaki kuna tu. Piga kelele kwa watu.
Vidole. Umeanza na alama za vidole.
Udugu umemshinda.
Hauna. Udugu umemshinda.
Udugu umemshinda. Ana udugu. Udugu wake mbovu.
Hivyo tarumbeta ndo kama hivyo limepigwa, na taarifa tulizozipata kwamba mume wake alikuwa yuko ndani. Kwa hiyo pia mume tarumbeta alikuwa analisikia lilivyokuwa linapigwa, mume akawa ameuchuna kwa sababu alikuwa anajua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kikubwa tu alikuwa anataka kumwambia kwamba alivyofanya sio sawa, kwa sababu yeye amethaminiwa, amepewa heshima, lakini yeye ameshindwa kujiheshimu na hakujali thamani ya mwenzake ambayo amempa. Badala yake ametaka kwenda kutembea na nani? Na mume wa shoga yake. Kwa hiyo mambo ndio alikuwa kama hivyo, tarumbeta likachezwa kama hivyo.
Wanaoiba wanaume za watu.
Twende kazi. Sherehe kwa wale watu ambao wanaiba za watu. Usitegemee mwanamume anakutimizia naye basi naye akakutimizia. Hawezi kukutimizia, hamwezi kufanana, kila mtu nyota yake. Umeona? Mwingine anafuata kwa maslahi yako mwenyewe, labda ulimpa pesa. Kwa hiyo tusiwalaumu waume zetu na ana fadhila mashoga zetu wenyewe, lakini tunabwagana. Usitegemee unapata nini, unapata nyumba, unapata gari, upate chochote zile rudi kwangu. Sasa nyota bwenza leli najiita.
Sura yake yenyewe basi kama kabati la Kichina ukilifanya hivi pwa. Ni jola mbao. Mwanamke gani yule? Mtu wenyewe ana fadhila. Shoga yake atoa hela anampeleka huko anampeleka huko mpaka anamtafutia bwana anaolewa, amestiriwa kwenye kijumba cha 150 kile, anajikuta bonge la mwanamke. Kumbe mgaigai. Atafute kumchafulia mwenzie majina asichafue staili hiyo.
Mume wa mtu somo.
Yaani nyota yangu mimi na ya kwako, usione mimi napewa 5,000 wewe ukapewa 2,000 ukajiona umepata.
Kwani kwambie kingine ambacho hatujisahau wanawake, umeelewa?
Shoga umechelewa. Kwa hilo nakwambiaje?
Wanatujisahau wanawake ni kitu kimoja.
Muache mme wangu.
Mimi nikipua gari kafiri atapua gari, oneva shoga yangu upo. Mimi nampa chini chini shoga yangu, nampa nani pakunguni. Umeelewa? Ehe. Sasa pale anapagala mimi nikiendesha gari nikivaa kijula changu kipya natatalika.
Huyo hapa naye kachukuliwa.
Katafutiwa bwana na shoga. Kaolewa. Mwisho wa picha anaiba tena mume yule aliyomtafutia. Huyo mwanamke kasuswa. Mchanganyo anaweza kutoa mchanganyo. Wake mwisho wa picha kamtafutia mume kajistiri anamuiba mume mwenyewe. Inahusu. Ana maana dada. Kabaki sio kapaukiana kama uko kwa juzi.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.